Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Karibu, shalom shalom, karibu kwenye maombi ya saa 12 alfajiri. Baba wa mbinguni, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa baraka zake, kwa neema yake na kwa ushindi wake. Na Mungu anaenda kutuonekania na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Na leo tunaenda kuangalia masomo yetu kutoka kwenye kitabu cha Marko 5 kuanzia sura ya 35, lakini tutaangalia pia kwenye kitabu cha Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 14. Na hakika Mungu leo anaenda kutenda muujiza kwenye maisha yako. Tuanze na Marko 5 sura ya 35 hadi 43. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata alipokuwa akinena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Sura ya 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hukumruhusu mtu afuataye naye ila Petro na Yakobo na Yohana na Yakobo. Wakafika nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakacheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa baba yake yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kun, tafadhali yake, tafsiri yake, msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo alipoona watu wanafanya ghasia, watu wanalia, kupitia kulia kwao hadi yule Jairus naye akawa anataka kulia, lakini Yesu akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usilie, wewe amini tu, mtoto wako atapona. Amini tu. Kwa hiyo unachotakiwa mtu wa Mungu ni kuongeza kiwango chako cha imani. Unapoongeza kiwango chako cha imani, unatangaza kwamba mimi nataka kufufuka, mimi nataka kupona, mimi nataka kufanikiwa. Lakini unapozidi kulia, ina maana unajitenga na utukufu wa Mungu. Unapozidi kuyaona matatizo, unazidi kufanya ghasia. Unapozidi kufanya ghasia, ina maana unajiondoa kabisa nje na muujiza. Kwa mimi mtu wa Mungu leo nataka uache kulia. Anza kuamini tu kwamba Mungu lazima leo, siku ya leo, lazima atende muujiza kwenye maisha yako. Chochote unachokihitaji kinaenda kutendeka. Chochote unachokitaka kinaenda kutendeka. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu, na hakika utaona utukufu wa Mungu. Sasa tusome pia Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tusome Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomeza msalabani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo hauna kesi tena, hauna mashtaka tena, mashtaka ya magonjwa, mashtaka ya kuibiwa, Mashtaka ya kudhulumiwa, mashtaka ya kuumwa, Hauna kesi tena. Mashtaka ya kansa, mashtaka ya HIV. Inawezekana kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, unakuwa unajihukumu. Inawezekana kuna mambo yanazidi kukusumbua usiku na mchana, lakini Yesu alimaliza yote. Pale Kalvari yote yalikwisha. Sasa unateseka nini? Sasa unahangaika nini? Sasa unajihukumu nini? Hupaswi kujihukumu kwa yaliyopita. Hupaswi kuzidi kulia. Umeshalipiwa madeni yako. Na yeye anakwambia akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zetu, kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Kuna maadui, kuna watu walishasema wewe hutofanikiwa. Kuna watu wa giza wanakesha usiku na mchana ili wakuzuie usifanikiwe. Kuna mipango ya siri inaandikwa. Inawezekana ni ndugu, inawezekana ni jamaa, inawezekana ni marafiki, inawezekana ni maadui. Wanakuambia huyu mtu ana kesi, lazima asipate mtoto. Huyu mtu ana kesi, lazima tumhukumu kunyongwa, lazima ashambuliwe na magonjwa, lazima azidi kupata mateso na matatizo. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, kesi yote ilishafutwa, ilishagongelewa msalabani. Hatuna kesi tena. Hatuna kesi ya magonjwa, hatuna kesi ya kukosa kazi, hatuna kesi ya kukosa cheo, hatuna kesi ya kushindwa kupata wateja kwenye biashara, hatuna kesi ya kukosa mtoto, hatuna kesi ya kuzidi kushambuliwa na magonjwa, hatuna kesi ya kuishi kwa stress hapa duniani. Tumeshalipiwa. Unachotakiwa ni kufurahi. Umeshalipiwa deni, wewe ukienda ni kula na kushiba. Ni buffet, umeshalipiwa. Nenda ukale chochote unachohitaji. Kesi yako imeshafutwa in Jesus name. Wewe tembea kwa ushindi hapa duniani. Acha kuwa na maswali, nitaponaje? Acha kuwa na maswali, nitafanikiwaje? Acha kuwa na maswali, wateja watakujaje? Wewe umeshapata wateja, kesi yako imeshakwisha. Yale mashtaka ya kukosa wateja yameshaisha. Mungu wa mbinguni anataka leo uanze kuwa na uhakika pale unapopandisha kiwango chako cha imani na kuamini kwamba Mungu ameshafanya jambo kwenye maisha yako, unatangaza rasmi kwamba uko huru. Umeshapewa uhuru, ila unashindwa kuchukua hati yako, hati yako ya nyumba, hati yako ya kustawi, hati yako ya kufanikiwa, na hati yako ni imani yako. Leo pandisha kiwango chako cha imani, utachukua haki yako. Umeshashindiwa na kesi ilishakwisha kwisha, na hakika wewe ulishatangazwa mshindi kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, chochote kinachokutesa hapa duniani ni ubatili mtupu. Chochote kinachokuhangaisha unajihangaisha mwenyewe. Kesi umeshalipiwa, uponyaji umeshapewa, giza limeshaondoka, mafanikio yameshafunguliwa kwa ajili yako. Kwa nini kujiuliza uliza maswali? Unachotakiwa ni kupandisha tu kiwango chako cha imani, ni kuweka password, kuchukua hati yako tu. Hati umeshashindia, kesi imeshakwisha. Watu wa Mungu, baada ya kuangalia hayo masomo, ni asubuhi njema, asubuhi takatifu, asubuhi yenye nguvu za Mungu. Unachotakiwa ni kutembea kwa amani unapoingia kazini, unapoingia kwenye biashara, unapoingia kwenye huduma, unapoingia mahali popote, sehemu yoyote. Amini wewe umeshalipiwa deni, umeshalipiwa kesi, hauna tena. Hautoshambuliwa na magonjwa, hautoshambuliwa na nguvu za giza, hautopata tatizo lolote. Tembea kifua mbele. Mchawi hauna kesi naye, mtu wa giza hauna kesi naye, adui hauna kesi naye, magonjwa hauna kesi naye, utasa hauna kesi nao. Chochote kinachokunyima uhuru, watoto kukosa kazi, watoto kukosa kufanikiwa, familia yako kukosa kufanikiwa, hauna kesi tena, umeshalipiwa. Wewe sio mtu wa kulialia tena, sio mtu wa kukosa wateja. Hapana, kesi umeshalipiwa. Una haki ya kupata wateja na kuzidiwa wateja kwenye biashara. Una haki ya kuwa mtu mwenye afya njema.
Ukimwi sio sehemu ya maisha yako. Kansa sio sehemu ya maisha yako. Matatizo ya moyo sio sehemu ya maisha yako. Uvimbe sio sehemu ya maisha yako. Adui hana kesi na wewe, umeshashindia. Wewe tembea kifua mbele bila kubeba chochote moyoni, bila kubeba wasiwasi moyoni, bila kubeba kinyongo moyoni, bila kubeba tatizo. Acha kuona tatizo, anza kuona mafanikio, anza kuona fursa, anza kuona ushindi, anza kuona kibali, anza kuona kufanikiwa, anza kuona kustawi, anza kuona kuinuka, anza kuona kung'ara. Wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Kesi yako ilishagongelewa msalabani, na hakika wewe huna kesi tena, in Jesus name. Sasa tuombe Baba yetu uliye mbinguni mara 9, na Mungu wa mbinguni lazima akulipie, lazima akuonekanie, na lazima akufanikishe tu. Hapo sio ombi, ni lazima. Wewe amini tu kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni,
bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi twawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuheshimu. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa baraka zako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa nguvu zako. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni mwenye enzi wa Yakobo. Asante kwa kuwa umewagusa kila mmoja anayefuatilia kupitia YouTube. Umemgusa kila mmoja anayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayegusa maisha ya watu wengi na kubadili maisha yao. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Baba wa mbinguni, mweza wa yote, mfalme wa ajabu, mwenye enzi wa Yakobo, Mungu unayefanya mambo makubwa, Mungu unayebadili historia za maisha ya watu, Mungu unayeponya watu, Mungu unayewainua watu, Mungu unayewafanikisha watu, Mungu unayegusa maisha ya watu wengi. Tunakushukuru kwa kuwa kila mmoja anayesikiliza amefunguliwa. Asante kwa kuwa kila mmoja anayesikiliza amepona sasa hivi. Asante kwa kuwa kila mmoja anayesikiliza ameinuliwa sasa hivi. Asante kwa kuwa kila mmoja anayesikiliza kesi yake imefutwa kwa jina la Yesu Kristo. Ameacha kulia leo, ameanza kukuamini. Ameanza kuteseka leo, ameanza kukuamini. Ameanza kuumia leo, ameanza kuamini uponyaji wako. Kesi yote ilishakwisha isha. Jairus, wewe amini tu, mtoto wako atainuka. Kijana, amka, hakuna kesi tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tembea kwa ushindi kwamba kesi yako imeshakwisha kwisha na Mungu amejibu maombi yako. Tunaenda kuyaombea maombi 12, tunaenda kumshukuru Mungu na hakika Mungu ameshatenda jambo kwenye maisha yako. Baba, tunainua maombi 12, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ujibuye maombi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ufanyie mambo makubwa ya ajabu na yanayoshangaza dunia. Tunainua maombi 12. Mungu kamtendee kila moja, Mungu kamjibu kila moja, Mungu kamuinue kila moja. Asante kwa kuwa kila aliyeomba chochote amepokea. Wengine wanaomba kazi, wengine wanaomba biashara, wengine wanaomba huduma, wengine wanaomba uponyaji, wengine wanaomba watoto, wengine wanaomba kufanikiwa kwenye mahusiano, wengine wanaomba kupata wanaume, wengine wanaomba kupata wake, wengine wanaomba kupata amani, wengine wanaomba kuinuliwa kiwango cha imani, wengine wanahitaji hekima yako. Baba, kamwonekanie kila moja. Baba, kamjibu kila moja. Baba, kamtendee kila moja, kila aliyeomba chochote kile, Baba kawajibu na kuwatendea kwa utukufu wa jina lako. Gusa maisha yao, gusa familia zao, gusa uzao wao, gusa hatima zao, Gusa nyota zao, gusa nuru zao, gusa mafanikio yao, gusa kwa jina lako Yesu Kristo. Naamini leo kila mmoja anayefuatilia maombezi haya, kila mmoja anayefuatilia sala hii ya asubuhi, Baba ametendewa miujiza. Utukufu wako umemwonekania, nguvu zako zimemwonekania, kama ulivyoweza kumwambia Martha alipokuwa anamlilia Lazaro kaka yake kwamba amekufa, akamwambia Martha, ukiamini hakika utaona utukufu wa Mungu. Martha alipoamini, hakika Lazaro akafufuka. Na Yesu akamwambia Jairus, wewe amini tu, mtoto wako atapona. Watu wakamcheka, lakini Yesu hakuangalia kilio, hakuangalia kicheko chao, hakuangalia dhihaka yako. Yawezekana kwa ugonjwa wako unaokusumbua kuna watu wanakucheka, kwa hasara unazoziingia kuna watu wanakucheka, kwa matatizo unayoyapitia kuna watu wanakucheka. Lakini leo acha kuwa watu wakucheke, lakini wewe amini tu, utauona mkono wa Mungu. Wewe amini tu, utaiona nguvu ya Mungu. Wewe amini tu, neema ya Mungu lazima leo ikuonekanie. Tunaamsha maombi 12: ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita, ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11, ombi la 12.
Ombi la 10, ombi la 11, ombi la 12.
Yote tunainua mbele zako, yameshatendeka, yameshajibiwa, yameshafanikiwa, kila kitu kimeshajibiwa, wote wamejibiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ametendewa Bwana, kila mmoja mmoja aliyoandika maombi amejibiwa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, mkumbuke mama yule, mtendee baba yule alioandika, mtendee kijana yule, mtendee binti yule, mtendee mtoto yule.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetenda, umewajibia, umewafanikisha, umewafanyia mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Watoto wako wanao wameandika maombi.
Watoto wamefanikiwa, vizao zao vimefanikiwa, kazi zao zimefanikiwa, wamepandishwa vyeo, wamepata watoto, familia zao zimekuwa na amani, maisha yao yamebarikiwa, uzao wao umeongezeka kwa utukufu wa jina lao. Kila matatizo yote yamegeuka faida, kila changamoto zao zimegeuka faida, kila kilio chao kimegeuka faida. Hakuna kulia tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kuumia tena, hakuna kujilaumu tena, hakuna kubeba kinyongo tena, hakuna kubeba hasira tena, hakuna kubeba maumivu tena. Wewe tembea kifua mbele, maombi yako yote Mungu ameyapokea, ameyajibu, na tembea kifua mbele kwamba umeshafanikiwa na kustawi hapa duniani. In Jesus mighty name, haleluya. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa Mungu umejibu maombi.
Baba Mtakatifu Mungu Mwenyezi, Baba tunakushukuru kwa neema yako.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umefanikisha kila mmoja aliyeandika.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa watoto wako wanao umewajibu maombi yao, umewatendea.
Asante Baba kwa kuwa umejibu maombi, umewatendea, umewafanikisha, wamestawi na kufanikiwa.
Mungu tunasema asante, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu Jehova.
Sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu wa mbinguni.
Baba Mungu Mwenyezi, mwenye rehema, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa kibali chako.
Sifa na utukufu vikurudie wewe Bwana. Asante kwa kuwa umejibu maombi. Asante kwa kuwa umemfanikisha kila mmoja.
Asante Bwana, umemjibu kila mmoja mmoja, umemjibu hitaji la moyo wake Bwana.
Asante kwa kuwa natenda mambo makubwa. Kila aliyehitaji chochote Baba umemtendea.
Asante mfalme wa wafalme, asante Mungu Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana.
Sasa anatembea kwa kifua mbele, sasa anatembea bila wasiwasi, sasa anatembea kwa ushindi.
Asante Bwana, asante Jehova.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, kwani wewe ni Mungu ujibuye maombi, na kama ulivyosema kwenye maandiko, ombeni chochote kwa jina langu kitatimia.
E Mungu, tunakutukuza, tunakushukuru Bwana, tunakuinua mfalme wa wafalme, tunakuinua Mungu wa miungu. Baba, asante, asante Jehova.
Omba lolote, na wewe kila chochote tulichokiomba leo kimejibiwa.
Nasi tunaamini Bwana umemjibu kila mmoja mmoja, umemtendea kila mmoja mmoja, umemtendea baba yule, umemtendea mama yule, umemtendea kijana yule Bwana.
Na wewe kila ulichokiomba, mtu wa Mungu unayetusikiliza sehemu yoyote duniani kote, umetendewa, umejibiwa, umefanikiwa, umestawi, umefanikiwa, nyota yako imeng'ara, maisha yako yameng'ara, utukufu wa jina lako, nguvu za jina lako, ukuu wa jina lako, baraka za jina lako, ukuu wa jina lako.
Asante Mungu, umemjibu binti yule Baba, mahitaji ya mioyo yao umewatendea Bwana. Hatuna cha kukurudishia Bwana, bali tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tunaenda kujitamkia baraka. Maneno utakayoyatamka siyo maneno ya kawaida, ni maneno ya ushindi, maneno ya kibali, maneno ya kufanikiwa, maneno ya kustawi.
Kama Mithali inavyosema mstari wa 18, kwanza sura ya 18 mstari wa 20 na 21, anakasema utakula matunda ya mdomo wako, lakini pia kifo na uzima vyote huwa katika nguvu ya ulimi. Leo ukitamka maneno mazuri asubuhi, mchana wako, jioni yako na maisha yako yote yatakuwa ya mafanikio na kustawi. Lakini unapojinenea mabaya, unatangaza kwamba wewe hautaki kufanikiwa, unajiondoa kwenye uwepo wa Mungu na imani yako inaanza kutindika. Anza kuinua kiwango chako cha imani. Anza kujiona ni mtu ambaye una kila kitu kwenye maisha. Anza kujiona ni mtu uliyefanikiwa kuliko kawaida. Na kila maswali yoyote kwamba utafanikiwaje, umeumia kwa kiasi gani, hayo siyo kitu cha kuleta mbele. Huna mtoto kwa miaka nenda rudi, unatokwa na damu kwa miaka nenda rudi, hayo maswali yaondoe. Unachotakiwa kuamini ni kwamba Mungu sasa yuko upande wako na Mungu ameshasikiliza maombi yako. Acha kulia, anza kuona mkono wa Mungu. Sasa tunaenda kutamka maneno haya hapo ulipo, popote pale. Inua Biblia yako, tunaenda kutamka maneno haya. Tukishamaliza kutamka maneno haya, tunaenda kujibariki. Na unapojibariki, milango inafunguka, baraka inastawi, neema inafanikiwa. In Jesus name. Tuinue Biblia zetu mahali kokote tulipo. Hii ni Biblia yangu. Mimi ni kile inachosema. Mimi nina kila inachosema. Ninaweza kufanya inachosema. Leo ninaenda kufundishwa neno la Mungu. Naamini 100%, ubongo wangu uko makini, moyo wangu umepokea, naamini sitobaki kama nilivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Tamka baraka, tamka baraka kokote kule uliko, tamka baraka kokote kule uliko, tamka baraka kokote kule uliko.
Tamka baraka. Amina. Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Tamka baraka, tamka baraka, sema mimi nimefanikiwa, sema mimi nimestawi, sema mimi nimefanikiwa, nimeinuka, nimestawi, nyota yangu inang'ara, maisha yangu yanang'ara, nimefanikiwa na kustawi, maisha yangu yamebarikiwa.
Mimi nimefanikiwa. Mimi nimeinuka na kuangaza. Mimi nimestawi. Uzao wangu umebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa. Watoto wangu watatembea katika nuru ya kimungu. Watoto wangu hawatasumbuliwa na magonjwa.
Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi nimesamehewa dhambi, mimi ni jasiri sana, mimi ni tajiri mkubwa, mimi ni bilionea, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa, mimi nimebarikiwa, mimi nina kibali mbele za Mungu, mimi nyota yangu inang'ara, mimi nina nyota ya heshima, shetani hana mamlaka juu yangu, mimi siyo maskini, mimi siyo mlevi, mimi siyo mzinzi, mimi siyo fukara, mimi sina deni lolote, mimi sio mwizi, mimi ni mtakatifu, mimi nimekombolewa, mimi nimeinuliwa, mimi familia yangu tuna upendo, mimi nina hekima na busara na maarifa, mimi nina imani kubwa sana, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi nina watoto, mimi sio tasa, mimi sio mgonjwa, mimi sio mchawi tena, mimi sina matatizo tena, mimi sina ugonjwa wa moyo, mimi sina kansa, mimi sina HIV, mimi sina utan, mimi sina ukimwi, mimi sina uvimbe, mimi sina matatizo yoyote.
Watoto wangu hawatasumbuliwa na magonjwa yoyote kila aina. Mimi nimemionea. Mimi nimefanikiwa. Uchumi wangu umefunguliwa. Mauzo yangu yamefunguliwa. Nina kibali mbele za Mungu. Nyota yangu imeangaza. Nuru yangu imeangaza. Napokea neema. Mimi ni tajiri. Mimi sio mzinzi. Mimi sio maskini. Mimi sina madeni. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba Mungu Mwenyezi, nimekombolewa. Familia yangu tunaishi kwa amani. Ndoa yangu ina amani na upendo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, mimi sio mgumba tena. Mimi ni mzima. Mimi nina afya nzuri. Ninapokea mafanikio katika maisha yangu. Baba Mungu Mwenyezi, asante Jehova. Asante Mfalme. Mimi sina. Amina.
Nyayo zangu mimi zimekombolewa, maisha yangu yamekombolewa.
Amina. Zimekombolewa. Yamekombolewa.
Madeni bye bye, uzembe bye bye, wivu bye bye, kiburi bye bye, majivuno bye bye, uganga bye bye, vifungo bye bye, minyororo bye bye, wakuu wa giza bye bye, mizimu bye bye, matunguri bye bye, vilenge bye bye, majini bye bye, ushoga bye bye, madeni bye bye, chuma ulete bye bye, uzinzi bye bye, tamaa bye bye, kifo bye bye, kukata tamaa bye bye, chale za kichawi bye bye, maumivu ya mwili bye bye, kila magonjwa yote bye bye in Jesus name.
Bye bye.
Amen. Mungu wa mbinguni ameshasikiliza shukrani zako, amesha Sikiliza, matamko yako amesha kubariki. Unapojibariki wewe, kila chochote kinachotamkwa juu yako kimeshaharibiwa. Wewe una 100% ya kujibariki. Unapojitamkia maneno ya baraka, unatangua kila maneno yoyote yanayosemwa. Acha kusikiliza kelele za watu, acha kusikiliza maneno ya watu, mara hutofanikiwa, mara hutostawi. Unapoanza kujibariki, unafungua milango na mafanikio yanakuandama in Jesus name. Asante Yesu, umebarikiwa, umefunguliwa, hutoteseka tena na mafanikio yatakuandama usiku na mchana. Jumapili hii lazima wote tushiriki kwenye mfungo mtakatifu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Jitahidi mtu wa Mungu ushiriki kwenye huo mfungo, na kwenye mfungo huo ni kumshukuru Mungu tu, hakuna kuomba jambo lolote. Lazima Mungu atuonekanie, kwa sababu ni kupitia kumshukuru Mungu na wewe maisha yako lazima yafanikiwe. Lakini pia Jumapili hiyo hiyo kutakuwa na ukombozi wa nyayo zako. Unapokomboa nyayo zako, unatangaza kwamba unamhitaji Mungu na unataka kuonekanie. Unapokomboa nyayo zako, unabarikiwa kwa uzao. Unapokomboa nyayo zako, miguu yako inakuwa ya chuma na shaba, maboma yako yanakuwa ya chuma na shaba. Unapita kwa ushindi, na kila anayechota nyayo zako lazima apige kelele na lazima ajute kwa nini alikufuatilia kuchota nyayo zako. Mimi naamini mkono wa Mungu lazima uonekane. Ukitaka kupata ushahidi huo wa kuchovya mafuta kwenye mafuta, kuchovya mguu kwenye mafuta ya upako, soma Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 24. Utaona ukweli jinsi Asheri alivyonena, na kisha akachovya mguu wake kwenye mafuta ya upako, na miguu yake ikakombolewa, biashara zake zikakombolewa, na maisha yake yakakombolewa. Na wewe usikose hicho kitu. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awalinde, Mungu wa mbinguni awainue. Lakini pia usisahau kila siku ya Mungu saa 12 asubuhi kuomba Baba Yetu mara 9, saa 6 mchana, amini saa 9 alasiri kuomba Baba Yetu mara 9, lakini pia saa 12 jioni kuomba Baba Yetu mara 9. Usisahau hicho kitu. Lakini pia usisahau saa 7 za usiku kujiconnect na msako Komboa Maisha Yako, biashara yako, familia yako, nyota yako, hatima yako. Na Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akufanikishe na nyota yako ikang'are kila mahali. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.